Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inatarajia kutoa uamuzi wa kufuta ama kutofuta dhamana kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko Novemba 23 mwaka huu. Hiyo imetokana na washtakiwa hao kujisalimisha mahakamani hapo leo na kujieleza wasifutiwe dhamana. Hapo awali, wiki iliyopita mahakama hiyo iliamuru Mbowe na Matiko wakamatwe na kufikishwa mahakamani hapo ili wajieleze kwa nini wasifutiwe dhamana yao. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya kusikiliza hoja za washtakiwa hao pamoja na maelezo ya upande wa wakili wa utetezi na mashtaka. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Mashauri amepanga Novemba 23 mwaka huu kwa ajili ya kutoa uamuzi kama dhamana washtakiwa hao ama la. Kwa upande wake, mbunge wa Iringa Mjini Mchungaji Peter Msigwa ameieleza mahakama kuwa anatukanwa kisheria na mawakili wa upande wa mashtaka kwa sababu mawakili wake wanajitoa kumtetea. Hata hivyo, mahakama hiyo imetoa nafasi ya mwisho kwa Msigwa kuhusu mawakili wake kujitoa, ambapo amepewa siku 5 kutafuta wakili wa kumtetea. Msigwa amedai kuwa anaona wakili wa serikali kama anamtukana kisheria na kumnyanyapaa. Mbali na Mbowe, Msigwa na Matiko, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyo wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari 1 na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. 2018 jijini Dar es Salaam. Na hiyo ndo news update kutoka hapa Global TV Online. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kupata mambo mazuri. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.